Kambi ya wakimbizi ya Daadab kaskazini mashariki mwa Kenya, kambi iliyofunguliwa miaka ya 90 baada ya vita kuzuka nchini Somalia. Eneo hili likisalia kuwa makao ya maelfu ya wakimbizi hao kwa miaka 25. Siku ya leo ni siku ya wakimbizi hao kupokea chakula chao cha kila mwezi, kila mkimbizi akipokea chakula mara mbili kila mwezi. Hii leo Fartun Jele ambaye ni mama wa watoto wanne hakuweza kufika kwani anamhudumia mwanawe wa siku 40. Kwa zaidi ya miaka 20 amepata makazi, watoto wake kwenda shule na vilevile kupata matibabu bila malipo. Lakini hayo yote yanakaribia kubadilika baada ya serikali kutoa agizo la kufungwa kwa kambi hii.
Meeshaana ilmaha ku dhalnay, meeshaana ilmihi noogu koreen, maaragtay, meeshaana maxay aheeday caloosheena ay taallaa.
Nimefurahia sana kupata mtoto, lakini nahofia maisha ya watoto wangu, kwani hata mimi sijui Somalia, nilitoka kitambo
Soomaaliya waxaan ka naqaana malaha, guryo kuma lihin, hanti kuma lihin. Hala noqdo haddii la
na hapa ndio nyumbani kwangu.
Suala la kurejeshwa Somalia likiwa kero kwake.
marka haddii la dhahaa xoogaa la isku raraayo, waxaan is lahayn hala guuro.
Tukiambiwa turudi, sijui tutaenda wapi, kwani mimi niko hapa kwa sababu nilitoka nchi yangu ambayo iko bado vitani.
Haddii la dhahaa iska baxa, meeshuu Ilaahay idin aan isdhahayna, saasaan isdhahayna.
Kurudi huku kunaniogopesha sana.
Hofu hiyo imesambaa kambi nzima na wengi kuhofia kuhamishwa.
Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda si wanaagsan haddayna daryeelaysana si wanaagsan oo gacmo furan in nalagu soo dhaweeyo oo nabadgelyada nalagu raro.
Muda wa kuhama ni mfupi sana, na sisi tulitorokea Kenya kwa sababu ya amani. Tunaomba serikali iendelee kutupa hifadhi. Sisi ni watu maskini ambao tunategemea sana mashirika ya misaada na serikali ya Kenya.
3 biloodna wax suuragal ma aha, wax suuragal.
Haddii aan tagno halkaana lagu furanayaa shuftaa fadhido. Haddaan dabcno meel inaan kasoo danaysana sharci aan ku aadna malihin.
Tunahofia sana usalama wetu kwa sababu ya shifta. Kuna wale ambao wana watoto, wazee na mizigo, hatuna namna usafiri.
Dad iska maxaabiiso hadda xoogaagooda iskaga marroorayaan dembiyada iskoolada ayagu aadaan iskaga kama qabaanu ahayn.
Tunataka serikali kama itafanya hivyo, basi ifanye kwa njia nzuri.
Maalin walba dembi aanaan geysan bana lagu soo oga.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu zimetaja hatua ya serikali ya Kenya kufunga kambi hii ya Daadab kama kukiuka haki za wakimbizi, huku wakimbizi nao wakisema kuwa jambo hilo ni pigo kwao. Mashambulizi ya mara kwa mara yamekuwa yakitokea nchini na lawama kulimbikiziwa wakimbizi.
Kila wiki tunasikia kuna kifo, mauaji wanatokea kwenye kambi. Mwaka jana, mwaka juzi kulikuwa na vilipuzi vingi sana kwenye kambi ya Daadab, na hiyo tuwezi kusema labda wakimbizi kwa mkono wake mwenyewe labda afanye, lakini kwa kupeana habari kwa wale ambao wanahusika na utovu wa usalama, hiyo inaweza kusema wanaweza kuwa wanahusika.
Kwa sasa kambi hii imesalia kuwa chini ya ulinzi mkali kutoka kwa serikali. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe, kambi ya wakimbizi ya Daadab.